Well, nina story mbili kumhusu Blueface pamoja na Chrisean Rock ambaye tunafahamu alikuwa ni mpenzi wake, na by the way sasa hivi siwezi kusema tena alikuwa ni baba wa mtoto wa Chrisean Rock kwa sababu amejiengua na kusema kwamba sio baba wa mtoto. Sasa ndaanza na historia ya kwanza ambayo inamuhusu Blueface, Chrisean Rock pamoja na Offset mume wake na Cardi B. Sasa Blueface amekuja kwenye Twitter ama X kwa sasa hivi amesema kwamba licha ya Chrisean Rock kuweza kumchora tattoo na watu wengi wakihisi kwamba ana mapenzi ya dhati sana kwa Blueface, lakini ukweli ni kwamba ni wiki kadhaa tu zimepita tangia Chrisean Rock pamoja na mume wake Cardi B ambaye ni Offset wamelala pamoja. Yani inamaanisha kwamba Chrisean Rock pamoja na Offset wameweza kushiriki penzi, na hii inamaanisha kwamba kama kweli Chrisean Rock anampenda Blueface asingeweza kufanya kitu kama hiki hapa, lakini huyu mwanamke ni mtu ambaye ana matendo tu ya ajabu, na Blueface yeye siku zote huaga anamuona hivyo, anamchukulia hivyo, na amesema kwamba being tatted on her is not a flex. You literally fucked Cardi B husband couple weeks ago. I'm tired of niggas looking at me while they fucking you. Sasa hii ikiwa na maana kwamba tunafahamu Chrisean Rock ana tattoo ya Blueface kwenye shingo yake. Anasema kwamba hiyo sio sifa. Na habari tu kwamba wiki chache zilizopita nyuma ulikuwa umelala na mume wake na Cardi B. Rapper Offset naye akaona isiwe kinyonge sana, naye akuja akaweka tweet yake kupitia mtandao wa X ama Twitter zamani, akaandika I ain't never talk or touch that lady. Real talk man, you need some help. Akiwa na maana kwamba Blueface anahitaji msaada kwa sababu yeye hajawahi kuongea wala kumshika huyu mwanamke, na kwa hichi ambacho anakiongea ina maana kuna kitu inaonekana Blueface anapitia, ndio maana anaongea vitu ambavyo sio vya ukweli. Sasa hiyo ni ya kwanza. Kupitia pia X ama Twitter zamani, Blueface alikuja kuandika tena kwa kusema kwamba mtoto ambaye anaye Chrisean Rock ambaye ni Chrisean Junior sio mwanaye, kwa sababu amefanya DNA na amethibitisha kwamba yule mtoto haendani na damu yake. Sasa kupitia X akaandika DNA test results come in, I'm not the father, she. It is bitter sweet feeling cause I was coming around to it, definitely in my best interest. Thank you Jesus. Akaandika tena Twitter nyingine akaandika kwamba I can't even pretend like I'm not happy as hell, akiwa na maana kwamba amefurahishwa, yani siwezi nikajidanganya kwamba sina furaha kwa sababu hichi ambacho kimetokea, inaonekana yeye amefurahia kwamba kufahamu yule mtoto sio wa kwake, na anasema kwamba alikuwa na mashaka tokea mwanzo. Kwa hiyo kwa sasa hivi amejiridhisha na yule mtoto sio wa kwake. Kwa hiyo Chrisean Rock amtafute baba wa mtoto huyo. Sasa cha kushangaza ni kwamba watu wanasema tuonyeshe DNA test kwa mfumo wa picha ambayo umeenda kuchukua. Wanadai kwamba inawezekana tu amekuja kwenye mitandao na kuweka hivi vitu, lakini havina ukweli. Ukiachana na hayo yote, Blueface ana uhuru wa kuweza kumchukua yule mtoto na mara kadhaa ameweza kumchukua, japokuwa ilikuwa ni vita, lakini labda wakati ule ndo aliutumia kwenda kufanya DNA kuweza kufahamu huyu mtoto kama ni wa kwake ama sio wa kwake. Sasa haya yote yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii, tunasubiri results itakuwa vipi. Ni kweli Blueface na Chrisean Rock yule mtoto sio wa Blueface, na ni kweli Chrisean Rock aliweza kupita na mume wa Cardi B, yani inamaanisha Offset, kwa sababu hii pia ikifahamika ina maana Offset naye kibarua chake kinaweza kuwa kigumu, kwa sababu Cardi B tunamfahamu vita yake ni kali. Niambie kwenye comment section. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow. Unahisi vipi Chrisean yupo kwenye hali gani sasa hivi?
So now I got all my control though. That's why I had my baby in Baltimore. That's why I didn't put him on no birth certificate. So still my baby again. Respectfully, it's not your child. You know why? Because where's the proof? And in spite of that DNA test we took on our TV show, yeah, we have proof. We know this is your kid, but he doing so much damage shit. I had to make sure he wasn't on no birth certificate. I had to make sure I was more in control of the situation because the situation is fucked up, okay? Because, like, I don't know what man will expose their son, them, get in a car. The baby don't got no, it's no, he didn't grab the diaper bag or nothing. He just left the crib. Like, he could just survive on, I don't know what the fuck he's up against, but he's weird. Like, he's battling stuff, he going through shit, and then he's taking it out on his son.
And he think he's hurting me when really he's hurting his son and he's hurting himself. Because I'm over here happy as shit with my new nigga, but I keep getting sucked into the bullshit because this just won't let up on the bullshit. I don't know what's his problem. So last night, this just kept crying like, what is he crying about? Oh, he called me and said, you never give me a gift? So I'm like, so you gonna let a bitch, because the bitch, you know, Jaden, we was drunk, we was swapping information, but I don't know if she fabricated anything. I don't know what the she said. Whatever she said triggered him. Because he called me saying, yeah, Whoop-de-Woo told me that you bought Suave a gift. You mad that I bought a nigga something from the jeweler? What if I didn't? What if I did? What? Why the f does it matter? Why are you calling me talking about a gift? You never gifted me nothing. Oh, crap, that's not my baby.
Be sure to like, comment, and subscribe.
So I be texting him like, yeah, I love you, bro. Keep going. You got this. Da, da, da. I be trying to motivate him to stay positive because I'm scared to sleep at my house. This nigga will come in my house either asking for pussy or he's going to beat the shit out of me. Look at all these fucking bruises, bro. Like, my eye was black the other day. I got stomped out on each side of my body, bro. Like, hold on, where the other marks at? Oh, he kicked me because, you know that rug that Suave gave me? He kicked me. What else? He kept kicking me. Like, he kept kicking me. These are bruises that's still healing. I don't have none of my nose ring got knocked out. My earrings, all my crosses, but one cross is still standing on my body, bro. So when I avoided them all together, this bitch ass came like a thief in the night and stole my baby for more attention. So what I'm thinking is, and he know I'm not playing those police games because I'm trying to clear up my warrants right now. I have court, all type of shit, bro. But I swear to God, bro, I'm finna go to the motherfucking police station and just say, F these warrants. Both of us need to be in jail then. Because it's like, how am I going to protect my son from somebody that's such a... First it was his... Now, and then my baby, I think he got a cold from that night. Like, it's like congested, all type of shit. Like, what? Like, what? I'm like, bro, this shit is ill. So last night, I'm like, he like, so then he tried to make the gift, whatever I gifted Suave, he tried to make the gift a reason to beef. So he was like, okay, so you ain't gift that boo. I said, what are you talking about? I don't know what you're talking about. Do you want to see your son? What are you talking about? What are we talking about? He like, did you or did you not answer the question? I'm like, so you letting your other BM make you mad at me because of what I gave another nigga, supposedly? Supposedly. And I only saying supposedly because I'm going to watch my mouth, because the way you get triggered, the way shit make you mad is really, really sick. Like,